Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zinapiga marufuku matumizi ya dawa za kulevya hasa bangi. Sasa mkuu wa wilaya ya Mpwapwa mkoani Dodoma, Sophia Kizigo, yeye amewataka vijana kutotumia dawa za kulevya hasa bangi na kuachana na matumizi hayo, kwani ni ushamba na inahatarisha afya ya kijana ambaye ndiye nguvu kazi ya taifa. Kizigo amesema hayo katika tamasha la kijana, yani Kijana Concert, lililofanyika katika kijiji cha Kibakwe wilaya ya Mpwapwa mkoani Dodoma, na mgeni rasmi akiwa ni George Simbachawene, waziri wa nchi ofisi ya Rais, Management ya utumishi wa umma na utawala bora, ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Kibakwe. Kwa upande wake Simbachawene yeye amewataka wananchi kuachana na kilimo na biashara ya bangi hasa katika wilaya ya Mpwapwa.
Tuna rafiki zetu wengi sana wavuta bangi hapa. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Sio ujanja. Sio? Oya we! Oya we!
Oya we, sio poa.
Bangi sio ujanja. Kijana wa Mama Samia, kijana anayejielewa, kijana anayejitambua, kijana havuti bangi. Kijana havuti kijana anajishughulisha.
Bange,
Kama uko shuleni unasoma. Ndugu zangu, vijana wenzangu, tuepuke matumizi ya dawa za kulevya kwa afya, nguvu, kwa afya na nguvu kazi ya taifa letu. Vijana wenzangu, hasa wa Mpwapwa, tuache matumizi ya bangi. Tuache matumizi ya nini? Kuvuta bangi ni ushamba. Kuvuta bangi ni nini?
Ushamba, Ukolo.
Kuvuta bangi ni nini? Tunahitaji kuwa na afya njema ili tuendelee kuendeleza taifa letu, lakini tuendelee kuchepua, kwa sababu sisi wanasema ni viongozi wa sasa na wa baadaye. Ili tuwe viongozi wa sasa wazuri na wa baadaye, tunahitaji kuwa na afya njema. Ndio maana dada yenu leo niko hapa, kwa sababu sivuti bangi na akili timamu. Sivuti bangi.
Lakini imezungumzwa jambo la dawa za kulevya, ubaya wake kwamba inaharibu akili, maamuzi yako hayawezi kuwa sahihi, unajiletea hatari na kujiangamiza, kwa sababu utafanya maamuzi bila kutumia akili iliyokamilika. Kwa hiyo tuache kwanza kuzalisha madawa ya kulevya, na hasa yanalimwa kwenye maeneo ambayo pia yanaharibu mazingira, lakini pia tupige kelele sana kwa wale wanaotumia waweze kuacha, na sisi wengine tujizuie kushiriki kutumia au kufanya biashara ya dawa za kulevya. Lakini jingine lililozungumzwa hapa ni swala la ukimwi. Ukimwi ni ugonjwa ambao kwa miaka hii ya leo kama unakufa na kwa ukimwi umejitakia. Ziko njia za matibabu ambazo zinaweza kukuhakikishia kuishi maisha yako yote kama tu utafuata maelekezo kama ilivyosemwa hapa. Lakini kubwa kuliko yote, tusifanye ngono zembe ili tusije tukapata maambukizi.